Ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 11 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Spoti Tanzania, leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba mtegoni ikivaa, Simba mtegoni ikivaa Namungo, Simba mtegoni leo ikivaa Namungo. Na habari nyingine nasema Diamond Alikiba watajwa tuzo za EAUSA. Na habari nyingine nasema Morrison ni mapito tutakaa sawa, mashabiki waharibu VAR kisa ya kataa bao, Conte kimeeleweka Spurs. Na habari nyingine ni nukuu tu ya Pele katika gazeti hili ikisema unapopata ugumu kupata ushindi ndipo unapokuwa na furaha kubwa ukitwaa taji. Huyu ni Pele akisema maneno hayo. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Namungo ushindi tu leo, makocha wote wasema hatoki mtu, majeruhi waongezeka Msimbazi, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema PSG sasa kuvunja mkataba na Ramos, Redondo ahidi makubwa Stars, Aguero nje Barcelona miezi mitatu. Simba versus Namungo wasema kitaeleweka. Na hapa kuna habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi wakijiwinda na mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa jioni ya leo Jumatano. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga sio wenzenu, ni baada ya kuwachapa magoli 3-1 timu ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga walipata penati pamoja na kadi nyekundu ambazo zimeweza kuzua mjadala kwa upande wa Ruvu Shooting, mashabiki wakijadili sana kuhusiana na kadi nyekundu hiyo pamoja na penati ambao Yanga waliweza kupewa. Habari nyingine nasema Simba kujiuliza kwa Namungo leo. Shime asema tunataka ushindi kwa Ethiopia. Na habari nyingine nasema Rais TBF atoa neno kwa Kurasini Hiti. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Jennifer Kanumba amkana Chenjeu. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Namungo mechi ya kibabe. Msimamo, Simba ina pointi 8 baada ya kucheza mechi 4 za ligi kuu bara. Ni wastani wa pointi 2 katika kila mchezo ambao Simba wameweza kucheza, kwani michezo 4 pointi 8. Na habari nyingine nasema Bashungwa atoa maagizo, ni yapi na ni ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aguero miezi 3 nje. Aguero nje miezi 3. Na habari nyingine nasema Shime tambo kibao, Samatta kuiwahi DRC. Gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Bashungwa afunga Shimiwi kwa kutoa maelekezo ya miundombinu. Habari nyingine nasema mzunguko wa pili ligi ya mabingwa Ulaya. Matokeo yake yanakuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuyajua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema hizi hapa sababu zilizomrudisha Redondo Taifa Stars. Hizi hapa sababu zilizomrudisha Redondo Taifa Stars. Habari nyingine nasema Paula asema riziki ni riziki tu kama Mungu amenipangia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema wewe, hii Yanga sio ya ligi hii, yaanza rasmi dozi ya 3-3, Nabi atamba makubwa yanakuja. Hapa kuna lile goli la Feitoto ambalo limepigwa kwa umbali kwa spidi ya kilomita 96.3 kwa saa na kipa kuweza kushindwa kuumudu mpira huo. Yanga wakishinda magoli 3-1, magoli yakifungwa na Feitoto, Shaban Juma pamoja na Mukoko Tonombe wakiweza kuizamisha timu hiyo ya Ruvu Shooting, wakati ile goli la Ruvu Shooting likifungwa mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza na Msala ndiye aliweza kuipatia goli pekee hilo timu ya Ruvu Shooting. Habari nyingine sema mechi ijayo Yanga itakiwasha na Namungo ugenini mjini Mtwara. Hadi sasa Yanga ikiwa kileleni ikiwa na pointi 15 ikiwa imecheza michezo mitano ikiwa hajapoteza mchezo wowote ikiwa na ushindi wa 100%. Goti la Lwanga iwe iwavyo lazima Simba yaja na gia mpya. Nasema iwe iwavyo lazima Simba yaja na gia mpya. Ni leo Jumatano ikipambana na timu ya Namungo FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo ikitabiriwa kuwa ni ngumu kwelikweli kwa wekundu wa Msimbazi, kwani nao wako vizuri hao Namungo FC. UEFA leo Jumatano ni Liverpool versus Atletico Madrid saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Anfield. Aucho asema sisi tukate moto. Shangaa akiambia kwamba Yanga wanakata moto. Haya, na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema wamekubali kigogo Simba au kubali mziki wa Yanga, yashinda mechi 5 mfululizo, yaiacha Simba kwa pointi 7. Top 4 Bongo ni Yanga ikiwa na pointi 15 ikifuatana na Polisi Tanzania ikiwa na pointi 10, Dodoma Jiji nafasi ya tatu wakiwa na pointi 10 na Simba wakiwa katika nafasi ya 4 na pointi zao 8 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Man United wakasirika Conte kutua Spurs. Na habari nyingine nasema Hitimana ataja sababu tatu Simba kuteseka. Chama akubali kurudi kukosoa Chama akubali kurudi kuokoa jahazi. Na habari nyingine nasema Simba versus Namungo ni leo Jumatano saa 1 kamili usiku. Mechi kali live leo ni Liverpool versus Atletico saa 5 kamili usiku na RB Leipzig versus PSG saa 5 kamili usiku, ikiwa ni michezo ya klabu bingwa ya Ulaya. Habari nyingine nasema kocha wa pasi yuko mlangoni Simba Sports Club, ni mtu wa kazi kazi, soka lake ni pasi za kuudhi wapinzani. Basi habari hii ndio inayohitimisha kurasa za mbele za kusoma gazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano.